Peoples. Punga mkono namna hii, hata mlio mbali hivi tusalimiane angalau kwa mbali. Asante sana. Ndugu zangu watu wa Vwawa, kwenye siasa kuna wanaharakati, lakini pia kuna wanasiasa. Sasa naomba usikilize yale ambayo yanatakiwa kujengwa siku ya leo, ili watu wajue mwelekeo wa jimbo la Vwawa ni wapi, mwelekeo wa wilaya ya Mbozi ni wapi, na mwelekeo wa mkoa wa Songwe na kanda ya Nyasa na taifa la Tanzania kwa ujumla tunaelekea wapi. Kwa hiyo naomba tega sikio lako ili upate elimu sahihi jioni ya leo, pengine itakusaidia namna ya kuishi katika maisha yako ya kibinafsi. Vibaya tafsiri sahihi ya siasa, na wengine wanajua siasa ni udanganyifu, na wengine kwa uelewa mdogo wanajua siasa haiwezi kuwasaidia chochote. Bila siasa hakuna unachokiona sasa duniani. Wanasiasa ndio wanatupangia tuishije katika nchi yetu. Mungu anabaki kupanga uhai wa mwanadamu, lakini kwa habari ya maisha anayepanga ni mwanasiasa. Na ndio maana nataka niwasihi watu wa Vwawa, siasa sio jambo la kuchezea, wala siasa sio kuichukua polepole. Siasa ni swala la kuchukua katika vitu muhimu katika maisha yako. Unatakiwa kuweka pia siasa kuwa kwenye kipengele cha muhimu na cha lazima kwenye maisha yako. Wengi wanafikiri nauli tunazolipa kwenye magari, kwenye daladala, kwenye bodaboda labda zimepangwa na Mungu. Hizo nauli tunazolipa zimepangwa na wanasiasa. Kodi mnazolipa, wafanyabiashara wameandamana nchi nzima juzi, sababu ni wanasiasa. Wanasiasa ndio walikaa wakawatengenezea wafanyabiashara wa maduka, wafanyabiashara wa bodaboda, wafanyabiashara wa bajaji na magari, wakawawekea kodi ili muweze kuishi kwa shida, msipate uchumi mzuri, waendelee kuwanyanyasa kwa kuwanunulia pombe ya shilingi 1000, alafu unatoa kula yako kwa muda wa miaka 5. Chama cha Mapinduzi ukikaa vizuri unaweza ukakifananisha na shetani, kwa sababu shetani hana huruma na watu. Shetani hajali unamsaidia ama humsaidii, wakati ukifika na chinja. Kwa hiyo naomba watu wa Vwawa, amkeni kuingia kwenye siasa, nendeni mkagombee kwenye serikali za mitaa, nendeni mkagombee udiwani na ubunge na hata urais, kwa sababu bila kufanya hivyo tutanyanyaswa vibaya mno. Naomba niwaambie, hata polisi wenyewe wanaendeshwa na wanasiasa. Wanasiasa wakiwaambia tunawapa jezi mpya wanapewa, wakiwaambia hatuwapi hawapewi. Na ndio maana mnaona wanapita, wengine tunaishi nao, tumepanga nao nyumba, wamepanga kwetu, viatu vimeisha, utafikiri serikali haipo, ila mama yao yuko kununua pikipiki 18 kwa kila kata ili aendelee kuwarubuni. Bado watu wanamchekelea, bado wanasema na upiga mwingi. Chama cha Mapinduzi na taifa letu, Chama cha Mapinduzi wameamua waweke elimu mbovu. Wameweka elimu mbovu ambayo haitusaidii chochote. Vijana wengi wamesoma, ukimwambia elezea kitu ulichokisoma hamna kitu, alafu wanatangaza nenda mkajiajiri. Watajiajiri wapi kama wao hawataki, wanataka tujiajiri, waondoke kwenye ajira zao tukae sisi, alafu wao wakajiajiri, maana tayari wanamtaji. Tusidanganywe kwa mambo ya kitoto. Chadema mkiipa nchi hii, nataka niwaambie polisi, cha kwanza tutadiru na kikokotoo, maana maaskari Mshahara wanaoutegemea ni mdogo sana. Wanategemea posho za mwisho wa mwezi na za katikati ya mwezi ambazo haziingizwi kwenye pension. Kwa hiyo kama haziingizwi kwenye pension, maana yake wanapostaafu askari akipata milioni 80, basi huyo askari amekaa miaka 40 kazini. Na kama akipata hizo sasa, na kikokotoo kimekuja asilimia 33 ndio wanayopewa kwenye maisha yao. Mna wake wawili watatu, mna watoto, mna wazazi, mna familia zenu, mtaleaje na asilimia 33 ya pesa mlizozifanya? Leo mmebeba mabomu, mnakisaidia Chama cha Mapinduzi. Hebu badilikeni. Chadema ipo kwa ajili ya kutetea watu wote, inatetea viongozi, inatetea wananchi, inatetea hata wafanyakazi. Mnateseka na chama ambacho hakiwezi kuwafikisha popote. Na nataka niwaambie, wapo wanaojua kwamba Chadema huwa inaandaa watu kisha wanakimbilia Chama cha Mapinduzi. Wapo wajinga wenye uwezo wa kukimbilia Chama cha Mapinduzi, lakini sio wote. Wengine tumetumwa na Mungu kwenye siasa hizi. Hatuogopi risasi, hatuogopi baruti, hatuogopi uchawi, hatuogopi mapepo. Tumejiimarisha na tuko tayari kwa yale yatakayotokea mbele yetu. Mwishoni mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Dawa pekee ili tumpime Samia kama yuko tayari kuishi na Watanzania kwa amani, aruhusu uchaguzi, tucheze fair. Wale wanaotumwaga kubeba maboksi ya kula, tilipu hii kama alivyosema Mdude, tutadiru nao. Mungu yupo. Wengine niliwaambia kwenye mkutano wa tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka jana kwamba atakayethubutu, askari atakayethubutu, usalama wa taifa atakayethubutu, sijui nani, watakufa kabla ya kufika kwenye sanduku la kuiba kura. Jitokezeni kujiandikisha, nendeni mkajiandikishe ili muwasaidie hawa watu. Lazima tuwasaidie wananchi kwa gharama yoyote. Sio kwamba tuko hapa kwamba maisha yametushinda. Hatujashindwa na maisha, tuko imara, na sio kila anayepiga kelele kwenye siasa amekuja ni kuombaomba. Wengine tumekuja kwenye siasa kwa kazi maalum ya kwamba Mungu ameona hawa watu CCM wanafananishwa tu na mapepo ya kawaida, lazima washughulikiwe kwa gharama yoyote ile.